The Southern Highlands School kutoka Mafinga, mkoa wa Iringa. Waheshimiwa wabunge, hao ndio wageni tulionao bungeni na wengine watakapopata nafasi ya kuingia humu ndani tutawatangaza pia. Sasa tunaendelea na ratiba yetu.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Mwita Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wakati serikali inajibu swali namba 455 na natumia kanuni ya 76 ambalo limeulizwa na Mheshimiwa Jenjeri James Ntale, alitaka kujua ni kwa nini serikali isilete mabadiliko ya kanuni ikionyesha kwamba kila mwaka kunakuwa na uchaguzi wa naibu meya na makamu mwenyekiti wa halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, kwa majibu ya serikali ni kana kwamba hakuna tatizo, lakini mimi kama mbunge na wenzangu wanaona kwa sababu kila mwaka ukifanya uchaguzi wa naibu meya na makamu mwenyekiti, maana yake watu hawa ili wachaguliwe wanafanya siasa katika majimbo, wanapoteza muda mwingi sana, baada ya kuconcentrate kupanga mipango ya maendeleo wanafanya kazi ya kujihami. Kwa niliona Mheshimiwa Spika, ni muhimu kupata mwongozo kwamba hivi zile, kwa nini kusiwe tangazo kama hawezi kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, kwa nini usifanye angalau basi miaka 2.5 ili angalau huyu mwenyekiti au makamu mwenyekiti au naibu meya akishachaguliwa ajielekeze katika kumsaidia mwenyekiti wake au meya wake kupanga mipango ya halmashauri, kuliko kila mwaka kuwa na habari ya uchaguzi itaenda kwenye vyama, watu wanagawanyika kwenye halmashauri, haipo competent. Kwa Mheshimiwa Spika, ningeomba mwongozo wako katika jambo hili, na kwa sababu sio kwenda kubadilisha sheria, ni waziri tu wa TAMISEMI kutunga kanuni ya uchaguzi wa halmashauri zetu, halafu inaisha Mheshimiwa Spika, ili watu wafanye kazi ya kuwaletea wananchi wetu maendeleo badala ya kugombana kutafuta vyeo kila mwaka. Asante.
Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa kupitia kanuni ya 53 50, kanuni ndogo 1 kuhusu maswali kujibiwa kikamilifu na mawaziri. Kuhusu jibu langu la nyongeza kwa swali namba 460, sikuridhika na majibu ya waziri ambaye katika swali la nyongeza nilitaka kujua kwamba ni viwanda gani au viko wapi vinavyotengeneza makokoro ambazo zinyavu zimekuwa zikileta hasara kubwa sana kwa wavuvi kila wakati zinapokuwa zinaharibiwa, ambapo nilitaka kujua ili nione serikali inachukua hatua gani kuwasaidia wavuvi ili wasiingie hasara hizi. Sasa waziri katika majibu yake anataka mimi ndio nimsaidie kutafuta hivyo viwanda viko wapi. Sasa mwongozo wako naomba Spika, hivi serikali na mimi ambaye sikujua, nitaka nijue majibu na sikujibiwa, serikali na mimi ni nani anatakiwe au asaidie kupata majibu ya tatizo hili? Naomba mwongozo wako, maana wao wana watendaji, tuna vyombo vya usalama katika mikoa yetu, tuna maafisa wao wa uvuvi katika mikoa yetu. Sasa wao kama hawajui na wala haonyeshi kwamba ana hatua mbalimbali anazochukua kutafuta haya makokoro yanatengenezwa wapi, anategemea mimi nipate taarifa kutoka wapi? Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Waitara hapa kwa mujibu wa kanuni yetu ya 76 akitaka mwongozo kuhusu majibu yaliyotolewa kwenye swali 455 ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Jenjeri Ntate. Mheshimiwa Bunge, hoja yake ameieleza kwa kirefu, sina haja ya kuirejea, lakini bunge hili limeshawahi kutoa mwongozo ambao unaongelea kuhusu majibu kutolewa kwa usahihi, lakini pia maswali kujibiwa kikamilifu. Ni kwamba muuliza swali ndiye anayetakiwa kuomba mwongozo kuhusu swali fulani. Lakini hata hivyo mwongozo aliyouomba Mheshimiwa Waitara ameuomba kwa sura ambayo haiashirii kwamba majibu yaliyotolewa hayaendani na swali.
Ameomba mwongozo kwa maana ya hilo jambo lenyewe. Sasa kwa kanuni zetu zinazungumzia kuhusu ukiomba mwongozo unataka kujua jambo hilo kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, kwa majibu aliyoyatoa niliyoyasikia hapa na yale majibu ya msingi ukiyasoma, anasema watakapowasikia wadau wengi wanataka hivyo, serikali itafanya mabadiliko. Kwa hivyo nadhani waheshimiwa wabunge na sisi hapa ni sehemu ya hao wadau, tuendelee kuishauri serikali ili serikali kama tunaona hiyo ndio njia bora, tuendelee kuishauri serikali ili serikali iweze kuchukua hatua. Kwa hiyo kwa maana ya jambo hilo kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi, majibu aliyotoa Mheshimiwa Waziri inaruhusiwa kujibu kwa namna yeye alivyoona, lakini kwamba bunge litatoa mwongozo gani ama kiti kitatoa mwongozo gani kwenye jambo hili, kwa majibu aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa majibu hayo yanaruhusiwa, waheshimiwa wabunge, tuendelee kutoa ushauri kama tunaona jambo hilo kwa utafiti tuliofanya tumejiridhisha kwamba wawe wanachaguliwa, wakichaguliwa meya na naibu meya waende kwa miaka 5 na mwenyekiti na makamu mwenyekiti waende kwa miaka 5. Tukijiridhisha hivyo, basi tufanye kazi hiyo, na nafikiri kwa sababu tunayo kamati yetu hapa ambayo inasimamia TAMISEMI, wao watalitazama hili jambo kwa mapana zaidi, waone kama iko sababu ya kubadili. Lakini pia amesimama Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka kuhusu majibu yaliyotolewa kwenye swali lake la msingi na baadaye kwenye maswali yake ya nyongeza aliyoyauliza mawili. Swali mojawapo la nyongeza alilouliza lilikuwa linahusu viwanda viko wapi ili kuwaondolea adha wale wananchi ambao hawatengenezi wao nyavu, wananunua zile nyavu dukani ama popote wanaponunua, alafu wanaenda kuzitumia huko. Sasa ndiko wanakokamatwa na nyavu zile zinachomwa, na kwa hivyo wanapata hasara. Sasa ameomba mwongozo ametupeleka kwenye kanuni ya 53 inayohusu maswali kujibiwa kikamilifu, na kwa sababu anataka kujua kutumia sasa kanuni ya 76 kama majibu aliyojibu Mheshimiwa Naibu Waziri yanaruhusiwa au hapana, ya kumwambia yeye kwamba kama anayo hiyo taarifa aipeleke. Kwa sababu kama wakati akiendelea kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge ameeleza kwamba serikali inayo mikakati na mikakati mingine haiwezi kuisema hapa, japokuwa alikuwa hajibu swali lako. Kwa hivyo kwa maana ya kujibu kwa sehemu ya kwanza, ni kweli anaweza kuuliza kama mheshimiwa mbunge anazo taarifa za ziada ili ampe azifanyie kazi. Kwa sehemu ya pili, mbunge, mimi sasa kwa sababu ndo nimeomba mwongozo, mbunge alitaraji kwamba serikali pengine inafuatilia hawa watu wale walionunua zile nyavu kule walikonunua, kwa sababu kama amenunua dukani, manake yule mwenye duka ndo anajua kiwanda kiko wapi. Kwa hivyo serikali inaweza kufanya utaratibu mzuri baada ya kumkamata huyu mwenye nyavu ambazo haziruhusiwi, zinaitwa makokoro nadhani nimeona hapa, ambazo haziruhusiwi, basi aulizwe umenunua wapi hizi nyavu. Kule alikonunua serikali imsaidie sasa kule kukamata yule aliyenunua, tujue kiwanda kiko wapi, na kiwanda hicho kisifike mahali ambapo kinaendelea kutengeneza nyavu ambazo zinatuathiri pande zote. Wananchi wanapata hasara kwa sababu wamenunua hizo nyavu dukani na yeye hajui vile vipimo. Wakati huo huo serikali pia inatamani kulinda hivi vyanzo vyetu vya mapato, na ili wale samaki waweze kukua kidogo, na hivyo tuweze kufika kwenye ule uhifadhi ambao tunautaka. Kwa hivyo kwa sehemu ya kwanza, Mheshimiwa Waziri kile alichojibu alikuwa sahihi, anaweza akauliza kama kuna taarifa za ziada apelekewe. Lakini wakati huo huo serikali ilipaswa kumwambia mbunge kwamba inachukua hatua kadhaa, kwa sababu ikisema tu anaingiza kwa njia za magendo, kwa hivyo wananchi wataendelea kupata hasara. Lazima serikali ichukue hatua za ziada kwenye kuhakikisha wananchi hawa wanalindwa kama ambavyo mbunge alikuwa amekusudia kuwawakilisha hao wananchi ambao wameuliza swali kwa niaba yao. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mwongozo wangu ni kwamba alichokijibu Mheshimiwa Naibu Waziri kinaruhusiwa, lakini alitakiwa kwenda mbali kwa sababu yeye anazungumza kwa niaba ya serikali kwamba serikali inafanya nini kwenye jambo hili. Baada ya kutoa miongozo hiyo, waheshimiwa wabunge, sasa tunaendelea na
Pig Investment International PLC.
We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.